Hello, mimi ni Amri Mwingwa na hii ni Amri TV Online. Leo nipo maeneo ya Kigamboni, Kigambonino, mtaa wa Kibanebane. Nimekuja kuongea na ladies, beautiful ladies, na maswali mawili ambayo nitaenda kuwauliza. Keep in touch. Kama huja subscribe kwenye channel hii, please bonyeza subscribe button na alama ya kengele, utakuwa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo tunazipata. Let's go. Umesema kwamba wanawake ndio huwa wanaanzaga, si ndio? Wanakuwa chokochoko kwa sababu ya wivu.
Eh, ndio.
Wewe maoni yako vipi? Wewe unapekua simu ya mpenzi wako?
Sana tu mwenzangu kwa kweli, sababu mwenyewe sana anipekulia simu yangu. Na mimi anapekua simu yangu na mimi nampekulia simu yake. Ndio tushazoeshana hivyo.
Hamjai kuwa na ugomvi? Kila mtu anapekua simu mwenzake.
Eh,
Hamjai kuwa na ugomvi?
tushagombana sana.
Kwa hiyo wewe na mpenzi wako mmewekeana utaratibu kwamba kila mtu anapekua simu ya mwenzake.
Ndio, kila mtu anaangalia simu ya mwenzie.
Wewe unajiamini na yeye,
Eh, najiamini. Na yeye anajiamini ndio maana.
kwa mnaishi fresh tu.
Eh, tunaishi fresh tu, hilo ugomvi upo unatokea, tunagombana, tunaelewana, ipo hivyo.
Kuna siku ambayo simu ilishawahi kusababisha ugomvi kati yako wewe na mpenzi wako?
Eh, mbona sana tu hapa.
Ilikuwaje?
Mimi hapa ndio matatizo.
Ilikuwaje? Ndio alikufuma?
Eh,
Ilikuwaje?
kuna mtu alinipa namba bwanangu wa zamani. Ndo akapiga. Ndio hivyo tukaanza kugombana, ndio hivyo.
Message alikuta au ni simu?
Alipiga simu tu.
Ah.
Eh,
Okay. That's good. Kwa hiyo wewe simu haijawahi kuleta shida kwamba mpaka kugombana, kuachana na vitu kama hivyo.
hamna, sasa hivi nashukuru hamna.
Shemeji, nakuuliza swali jingine.
Eh,
Swali la kwanza nimekuuliza kwamba nani anakuwa na chokochoko, ukasema kwamba wewe ndio huo unakuwa na chokochoko kuchokonoa simu, na sababu ni
ndio. Si wivu wa mapenzi
wivu wa mapenzi. Ah, okay. Swali lingine, una rafiki yako wa kike?
na marafiki wengi. Eh.
Na je, rafiki yako unamruhusu kuwa na urafiki na mpenzi wako?
Eh, kama namwamini anakuwa tu rafiki yake, ila kama simwamini mwenzangu, maana rafiki wa siku hizi kuaminiana sio kweli. Maana juzi tu kuna rafiki yetu alimchukua bwana rafiki yetu.
Na rafiki yenu kamchukua bwana wa rafiki yenu. Ilikuwaje? Rafiki yenu kamchukua?
Bwana rafiki yetu.
Ilikuwaje tuambie?
Mtandao.
Ndio naongea, kwani naogopa nini?
Ilikuwaje?
Ndio. Yaani nakwambia mtu siko na mwenzio sio na faidi.
Tuambie.
Eh?
Tuambie.
Mtu kama hivi mmeshibana, BFF, la kwako lake lake lake, uongo.
Yeah.
Mnacheka meno 32 yote nje hahaha. Mtu kumbe yule bwana kumbe anamtaka. Anamsifia, kumbe shemeji mzuri, kumbe mwenzangu alikuwa anamtaka. Yule shoga yetu aliondoka alisafiri sababu ana kazi zake za kusafiri safiri. Safiri safiri. Kumbe sijui alipeana vipi namba na yule bwana. Mwisho wa siku mwenzangu kumbe wanatembea. Huku na huku mwenyewe kaja akajua. Ndio hivyo.
Aya.
Eh.
Kwa mashoga, ma BFF.
Eh, ma BFF mwenzangu hata sawa wazuri siku hizi. Bora siku hizi BFF wako wa bwana wako tu au mamako mzazi basi.
Kweli? Ah, live.
Eh.
Ah, I see. Kweli imekukuta.
Ndio hivyo mwenzangu.
Sasa unamruhusu vipi?
Ndio sasa hivi hamna mambo hayo sitaki. Maana ndio sasa BFF wako unache ndio njoka huko nika. Eh, siku hizi kuaminiana mwenzangu hakuna.
Ah.
Eh.
Je, mpenzi wako na ex wake akiwa ana chat na ex wake, wewe vipi kwako fresh au?
Ah, kwa fresh mwenzangu hakuna, nitapigana.
Ah.
Ah, fresh hiyo vipi wakati washaachana muda tu.
Alafu anaendelea ku
Ah, we, sio kweli mwenzangu.
wewe kwako hapana.
Ah.
Ishawahi kutokea ukamkuta jamaa ana chat na ex wako, ex wake?
Hapana. Kwa kweli nisiongope, sijawahi. Sijawahi.
Nice.
Sijawahi kuona. Yaani
Good sana po. Umesema unaitwa nani?
naitwa Hadija Abdalla Mlisho.
Good, umewaka sana mtoto. Mtoto wapi wewe?
Mimi mzalamu mwenzangu, mtoto hapa Kigamboni.
Live. Jicho unalo mashallah. Shosti mambo, rafiki yake hapo, shosti yake.
Halo jamani, mambo poa.
Oya, mambo vipi? Vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Okay, Feti. Niambie Feti.
Safi, niambie.
Haya, cha kwanza. Swali la kwanza ambalo nataka nikuulize. Kati ya wewe na mpenzi wako. Kwanza unaye mpenzi?
Naye
Unaye?
Anaitwa
Kati ya wewe na mpenzi wako nani ambaye anakuwa na chokochoko ya kuanza kuchokonoa simu ya mwenzake?
Shogojoka nazo mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Huwa anakagua simu yako.
Anakagua simu mwisho juzi kanivunjia simu yangu ina crack.
Aya, simu aina gani?
Something.
Samsung.
Samsung au Samsung?
Samsung.
Samsung.
Live. Haya, kwa hiyo
Bwana.
ilikuwaje mpaka akaivunja?
Tukawa tunagombania, kwa anataka kucheza game.
Alikuwa anataka kucheza game na ni bibi wako?
Mpenzi wangu anataka kucheza game simu yangu, kwa hiyo mimi nikaa sitaki, kataka kugombania simu akaivunja.
Kaivunja. Wewe huwa unakagua simu yake?
Mimi sikagui simu yake. Sitaki nijiumize roho.
Hutaki mambo haya. Kati ya wewe unaweza kumruhusu rafiki yako BFF wako akawa na mahusiano na mpenzi wako? Urafiki.
Alichukua bwana wewe.
Alichukuliwa?
Na BFF mwenzangu. Leo nakwambia mwanzo alikuwa hadithi ndio wewe mwenza bwana zake wewe mwenzangu.
Ndio huyo hapa. La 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 la.
Yaani
Tuambie ilikuwaje?
hata jaje wala nini, hivi hivi urafiki urafiki, kukaribishana, shoga yangu, karibu nyumbani kwangu, tunapika, tunakula, tunapiga stori, kumbe anatoka na mpenzi wangu.
Basi stori za huyu anashangaa yule bwana kwa muda fulani anarushiwa, hey, umetoka sijui umeenda wapi, sijui umeenda Kijuso, sijui umeenda wapi.
Umeenda wapi wapi? Mara New Vision.
Anashangaa huyu anakaa Manzese, mimi niko Kigamboni, habari hizi anazipata wapi?
Hizi habari anazipataje?
Kumbe bwana ndio huyo shoga yetu.
Anazipata wapi? Kumbe nani rafiki yangu mimi anamwambia nani? Anamwambia mpenzi wangu mimi, na yule mpenzi wangu hatukai pamoja, yeye anakaa Manzese, mimi nakaa Kigamboni. Kumbe yeye ananichepuka, anatoka hapa nenda Manzese,
Shosti yako.
Na kwamba tukikaa vima tuna message.
shosti wangu.
Bwana hivi na hivi pesa kalewa hatari.
Ah.
Watu nashangaa message imeingia. Amejuaje?
Kumbe shoga yetu
Kumbe mwenzangu shoga yetu
Aya.
anatutambuka,
hatu.
Mmemfanyaje?
anatembea na mabwana zetu, tunamjua,
Hebu mumchane hapa hapa kwanza.
Tulimsuta tu, tabia yako sio nzuri.
tumemswe
Ukiona mashemeji zako sio kodo kodo la mijicho. Na mijicho yako kwa mikubwa hiyo kama sijui ndula sio dumbukumbuku njugu.
juzi, tumemfuata, tumempiga kipondo kwa kukimbilia polisi, na arabi kaleta, tumeichana, hatuogopi.
Live.
Tumejipanga.
Kwa hiyo mnawaambiaje ma BFF kama hao?
Sawa nzuri, kwa sababu haiwezekani mtu usimtambulishe bwana, bwana wako mzuri kumbe anamtaka. Mimi nishasema sasa mtu namvunja kama mua. Mtu akimsikia mpenzi wangu sikubali. Namvunja kama mua ninapokuambia. Kwa sababu huyo kazoea.
Wape salamu. Wape salamu.
Huyo bwana watatu nakwambia BFF wake anamchukua.
Shosti naye mbona wanakuchukulia sana vipi?
Ai, sio mimi tu,
Huyu si mpoe, sio huyu
Sio
sio mimi tu,
tu. Kuna mwingine alimchukulia
Kwa
na wengine na wengine na wengine.
mzuri.
Kwa hiyo ndo kaida, ndo tabia
huyo ndo tabia yake.
Ndio tabia yake.
yake.
Akiona shemeji zake atajibidua,
Wakati na makaka zetu hapa tunao.
Da.
akiona shemeji zake atajibidua kiuno, kisa yeye ana kiuno si chembamba, wengine sina viuno vinene. Kumbe mapenzi tu mtu akinogewa.
Kwa hiyo sio mimi tu, sio mimi tu, tutapiga hadi vijembe hadi vishoka.
Live. Kumbe tabia yake.
Ndio tabia yake, ndio kuchukulia bwana zake, anasikia bwanako mzuri tu ni kumbe bwana nyuma panzia. Anataka.
Anazingua. Unaweza kumruhusu rafiki yako yani mpenzi wako akawa na mahusiano na DIX wake?
Hapana, sio kweli.
Anaanzaje? Kwa mfano na mimi nipo,
CBF lani DIX tu.
we kuweza, we kuweza,
Ah, wewe ndio sio hiyo.
Umtaki, huwezi kubali.
Hapana mwenzangu.
Ushaikutana nayo? Anawasiliana na ex wake. Ushaikutana naye?
labda kwa uko nje, sio akiwa kwangu mimi. Kama nasilana naye labda huko,
Sio kwako. Ila kwako respect.
sio kwangu. Respect na najiheshimu.
Okay. Bwana asiye na hela wewe unamtaka?
Inategemea anapenda vipi mwenzangu.
Mapenzi sio hela, mapenzi ni uaminifu.
Mapenzi sio hela, mkiliziana.
Unaweza ukawa na mpenzi ana hela lakini sio mwaminifu kwako.
Kabisa.
Kwa hiyo mapenzi ni uaminifu na kupendana.
Okay. Sawa. So ingine nakuuliza. Unapenda mwanaume aina gani? Mrefu?
Nampenda mwanamume mfupi, awe peace pack, awe kama awe kidari.
Pisa.
Bwana Halo.
Awe kidari.
Ndio kujua kana geuza kabisa.
Aweje, awe mfupi, awe kidogo na six pack, awe kidari.
Awe na muonekano mzuri, apendeze, awe anajiheshimu.
Apendeze uongo. Nakubali sana. Shosti nawe unampenda mwanaume aina gani?
Ah, mimi siangalia hata six pack kwa kweli. Ah, mimi wote tunataka kama kidogo awe mrefu. Sasa mfupi sana, maana pia mfupi sana wanoge. Ah, kidogo wa size.
Wanasemaga ndefu tamu, fupi inakera.
Ah, kidogo ndo hayo wa size. Sasa unajua tena.
Yes.
Asio mrefu sana, asio mfupi sana wa size. Maana yeye mfupi sana na ulemavu.
Live baridi sana. Wewe wape salamu ma BFF ambao wanazingua. Tuwape salamu maneno mawili au matatu ya mwisho.
Ma BFF wanaozingua, wanaochukulia mabwana zetu.
Waachane na tabia kama hizo. Shoga yetu akipata tu bwana wenzake kazi kwenda kwa waganga, kwenda kuwaloga. Aache tabia hiyo, amtafute bwana wa pekee yake.
Yamewakuta. Yamewakuta.
Na akizidisha sana tutamtoa hadi mtandaoni na jina tutamtaja, hata tumuogopi.
Live
kabisa
bila chenga.